Miongoni mwa shughuli ambazo binadamu anatakiwa kwenye maisha yake ni pamoja na kufanya shughuli ambazo zitaweza kumuingizia kipato ili mradi tonge liende kinywani, au sio? Sasa kupitia Sambaza Ufahamu Online TV leo hii tunakuletea ziara ambayo tumefanya kuelekea katika kijiji cha Mchinga Mbili kwenye taasisi ya Kilimo Timilifu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamejiri tukiwa huko kwenye Kilimo Timilifu. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu Alhaji, lakini kama ndo mara kwa kwanza hapa kuungana nasi, subscribe channel yetu kisha tuendelee. Karibu sana.
Ndio. Kwa hiyo msifikiri kwamba hatutaki kusikia majina yenu na maelekezo, lakini tutafanya baada ya kuzunguka hapa na pale. Na tutaanzia na kwa sehemu huku. Kwa hiyo wataalamu wote watatangulia, mtawafuata, watawaeleza kwa ufupi mambo yanayofanyika kule, na naomba msiwe na maneno mengi kwa sababu ya pia jua na kimo pia.
Siwezi kuondoa hiyo raia,
Kwa hiyo ukikataa tu uraia wa Marekani
sitaenda tena hata kutembelea.
Mstaafu bwana, niambie retired.
Wanafunzi wako.
Hii hapa itambai, ila upepo unasambaa. Hii hapa itambai inakuwa inakuwa kichaka kichaka kidogo.
Hapa ndio mashamba yetu, mashamba darasa, tunalima kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi ni kilimo tofauti sana na kilimo cha kawaida tulichozoea, kwa sababu ni kilimo ambacho kinaangalia mazao, udongo, afya ya udongo pamoja na mimea, lakini sana tunaangalia sana ardhi, afya ya udongo pamoja na mazingira. Ni kilimo ambacho kinakuwa ni tofauti sana, na kilimo hifadhi kina kanuni kuu tatu. Kanuni ya kwanza, hatutibui udongo. Hiyo ni kanuni ya kwanza, hatutibui udongo. Na kanuni ya pili, tunaweka matandazo shambani kama mnavyoona. Yaani ni kanuni, lazima uzingatie kanuni. Ukitaka kufanya vizuri, usiende nje ya kanuni. Utakapokwenda nje ya kanuni, huwezi ukafanya vizuri. Hiyo ni kanuni ya pili. Na kanuni ya tatu, hatuweki moto au haturuhusi moto kupita katika eneo la shamba, na tunaweka mazao, tunalima kilimo mzunguko. Ninaposema kilimo mzunguko namaanisha kubadilisha mimea. Nirudi kwenye pointi ya matandazo. Unapoweka matandazo shambani 100%, ukiweka 100%, yani hata magugu, labda kama katika mwanzoni ulipoandaa shamba kuna ambayo masalia yalibaki au mbegu zipo ardhini, katika kuchipua haziwezi zikaendelea, kwa sababu tunajua pia mmea unahitaji mwanga na unahitaji hewa. Kwa hiyo nyasi ambazo tumeweka matandazo zinakuwa zimefunika yale magugu, hata kama yatachipua yaweza yakachipua mengi.
Chake huwezi kuona kwa macho kwa sababu ni kadogo sana. Kuna bakteria moja inaitwa ribosome. Hiyo bakteria ni muhimu mno. Hiyo bakteria inaishi kando kando na zizi, inatengeneza nyumba yake, na ile gorori unayoona ndio nyumba yake. Lakini kazi yake ni kuchukua oxygen, sawa, yani hewa, samani sio oxygen, hewa yenyewe, ambao hii hewa ambayo tunapumua sisi wa binadamu tunatumia oxygen. Lakini ndani ya hii hewa tunapumua 73 yake ni nitrogen ambao Mungu aliweka pale, lakini si kwa niaba yetu. Aliweka kwa niaba ya mimea. Lakini hata mimea wenyewe hawezi kutumia wenyewe, wanahitaji bakteria. Bakteria anapumua hiyo. Halafu anapopumua hiyo nitrogen, anageuza hiyo nitrogen iwe madini, nitrogen ardhini. Kwa hiyo ulipouliza tunatumia mbolea aina gani, huu ni mbolea wetu. Sawa? Inarutubisha ardhi kwa kujaza nitrogen, na hiyo ndio mbolea wetu. Sawa? Njia za asili zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu. Sawa? Ndio. Kwa hiyo
Baada utakuwa.
alizeti kwa mfano, alizeti soko lake liko hapa Tanzania. Unajua alizeti iliyoko kwenye maduka yetu 60% hapa Tanzania zinatoka nje. Ina maana soko ni
Sehemu ambazo tunazifanya pia, kama nilivyotambulishwa kwamba mimi naitwa Robert Kilimo Timilifu. Hasa hii sekta naisimamia hii sekta ya kuku. Kuku wetu aina yetu inaitwa broiler, sio broiler, inakuwa vidogo sana, lakini baada ya kukaa wataalamu wakaona kwamba tunawezaje kuongeza kutoka kwenye kuku mdogo kwenda kwenye kuku mkubwa, na ndio maana hata sisi sasa tukashawishika kuwafuga hawa kuku katika moja ya shughuli tunazozifanya hapa ofisini kwetu. Hawa kuku ni aina ya broiler, ni kuku wazuri ambao wanafugika mazingira hata ya nyumbani kabisa. Unaweza usiwafuge kama tunavyowafuga sisi hivi, unaweza ukawaachia, kitaalamu wanaita ile free range system, unakuwa unawafungulia wanaenda kuchunga kule nje. Inategemea na wewe kama mfukoni panasumbua. Mpaka hapo tunaelewana eh? Ni kuku ambao ni wazuri sana. Kwanza, sifa ya kwanza, hawa kuku wanakuwa haraka sana. Kama mnapowaona hawa wana miezi 7 mpaka sasa. Wana miezi 7, lakini tumeshaanza kuvuna mayai sasa hivi kupitia hawa kuku. Na kama mnavyowaona ni wakubwa na wanavumilia magonjwa. Sifa ya pili, wanavumilia magonjwa. Sio wale wa kisasa yule ambao ni pure broiler ambao wanakuwa ni legelege, lakini hawa ni kuku imara ambao yaani hawatofautiani sana na wale ambao tunafuga majumbani kwetu kwa sababu ya kinga walionayo. Kwa hiyo yani kama nilivyosema kwamba wanakuwa haraka.
Ah, shehe, darasa kali. Au jambo lako. Eh, darasa hili ingekuwa kama katika masomo ya dini ningesema sijui nahau au balagha.
Ukitokea.